Umealikwa chakula cha Pasaka, baada ya kuna sikukuu na nini, na wewe ukaenda kuuchapa. Mnasaba wa chakula hichi ni nini? Wakasema ni Pasaka. Pasaka maana yake nini? Yesu alikufa, baada ya siku tatu akafufuka. Sasa wakasema Muislamu unapokubali kushiriki jambo lile na ule mpunga ukauchapa kama kawaida, maana yake leo unaunga mkono sikukuu hii, ni sawa. Tunawaunga mkono wenzetu katika lipi? Ina maana leo unaunga mkono imani kwamba Isa bin Maryam alikufa na akafufuka. Wakasema chakula hichi kisiliwe. Kwa hiyo wanawachuoni wa Kiislamu wamegawanyika katika makundi makuu mangapi? Mawili. Wako waliosema vyakula vyote vya wasiokuwa Waislamu ni halali, muda wa kuwa chakula ni cha halali, kimepikwa kwa viungo vilivyokuwa halali, kwa sababu aya imesema na chakula chao ni halali kwenu. Kundi la pili kasema ni sawa, vyakula vyote tule, isipokuwa chakula kikihusishwa na imani, itikadi, kikihusishwa na ibada, Muislamu ameambiwa asishiriki katika sherehe yoyote ya ibada isipokuwa ibada ya Kiislamu. Kwa hiyo kauli shekhe wangu ziko mbili, na wote waliosema maneno haya ni wanawachuoni wa Kiislamu na wote wamejitahidi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Naam, nafikiri shehe wangu utakuwa umepata majibu mazuri.
Kawa yangu
Nani mwingine ambaye ana swali lakini pia labda?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, na mimi naomba kuuliza katika hilo hilo la jirani huyo watatu ambao wametanguliza imamu wangu pale katika masala mazima ya swala la chakula katika imani ya wenzetu upande wa pili. Lakini nitarudi nyuma kidogo katika swala zima la kichinjo. Inawezekana kashaandaa kichinjo kwa ajili ya kusherehekea sikukuu zake, lakini kwa kujua na mimi naishi na majirani ambao ni Waislamu, inawezekana kichinjo kile nikachinja na chakula nikawapa ambao wenzetu ni Waislamu. Je, akakuita wewe kama Muislamu kwenda kumfanyia kichinjo kile ule mnyama, inaswihi au haiswihi?
kwanza kuna jambo ambalo mimi nalipenda binafsi kama wenzetu kuendelea kuenzi jambo hili kwamba wao hawachinji na kuchinja anachinja Muislamu, mimi unalipenda sana hilo. Lakini ikiwa wana sherehe yao na hii sherehe ni ya kwao wao wenyewe, kipaimara, sijui kitu gani, jambo la kidini moja kwa moja, na pengine linafanyikia kanisani na chakula kinaliwa kanisani, maanake Muislamu pale hahusiki. Kwa nini asumbuke atake kuchinjiwa na Muislamu? Shehe wangu nikwambia kitu, wenzetu hawana miko kwenye dini yao, hamna haramu, kila kitu halali. Na ndio maana misiba yao pombe kama kawaida, harusi pombe kama kawaida. Yani msiba kwao ni sherehe na sherehe kwao ni sherehe. Hawana miko, hawana haramu, hawana halali, hawana fardhi, hawana wajib, hawana sunna. Hata Muislamu asipochinja wao watakula, dini yao inawaruhusu kula tu. Sioni sababu sana ya Muislamu kwenda kuwachinjia, unless labda uniambie katika sherehe ile na kuna Waislamu watakaribishwa, hapo nenda kachinje kwa ajili ya kuokoa Waislamu wenzio. Wallahu aalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Rajab Shaban Isa Omar Kusa Waiberi. Ni ipi hukumu ya jirani mwenye kisokoro kwinyo? Ikiwa jirani huyo nimejitahidi kumfanyia wema kila mara, lakini yeye ananirudishia uovu kila kukicha. Mimi niko chini yake na kumtaka radhi pale anaponikosea. Ni hivyo ikaendelea. Sasa hukumu yake tunaiomba inshallah.
Haya jamani, swali zuri sana, na shekhe wangu ametumia ule msemo wangu wa kisokoro kwinyo. Anasema nini hukumu ya jirani mwenye kisokoro kwinyo? Jirani ambaye haelewi, hasikii, kila ukimtendea mema yeye anakutendea maovu. Nifanyeje? Uislamu unakwambia hivi, usirudishe ubaya kwa ubaya. Na Uislamu unasema idfa billati hiya ahsan. Quran nasema idfa billati hiya ahsan, rudisha maovu mabaya kwa mazuri. Kama amekuwa ni mtu mwenye kisokoro kwinyo, roho ya korosho, roho ya kwa nini, habadiliki hata ufanyeje, wewe jiweke kidogo kando na yeye, salimie, matunda kidogo kwa ajili ya mgonjwa. Akifiwa simama naye. Kukiwa hakuna matatizo, hana tatizo lolote, basi msalimiane juu kwa juu, kwa sababu wakati mwingine kuingiliana sana kunaweza kukaharibu mambo na aina jirani ambaye unaishi naye. Kwa hiyo jaribu wewe kubadilisha mabaya kwa mazuri na jitahidi uishi naye kwa wema, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam majirani zake walikuwa ni wabaya, hasa wale ambao hawakuwa Waislamu, na alijaribu kuishi nao kwa wema. Kwa hiyo subira ni muhimu, shekhe wangu, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Kwa jina naitwa Shaban Muhammad. Napenda kumuuliza shekhe katika jirani namba 3 ambaye ni jirani si Muislamu, ni jirani kama jirani. Tumeangalia katika vyakula tumeshaelewa. Je, katika vifo jirani yangu ambaye si Muislamu amefiwa, je, nitamsaidia kwa mipaka gani? Yaani ili nisiweze kuvuka mipaka ya dini, nitamsaidia mpaka kiasi gani?
Watoto wa mjini wanasema swali limekwenda shule. Anasema swali lake ni kuhusiana na jirani nambari 3 akipatwa na msiba, sharia ya dini yetu tukufu ya Uislamu inasemaje? Nijitoe kiasi gani? Nimfanyie nini? Uislamu unakwambia jirani yako akifiwa na jirani yako ni Mkristo, kapike chakula kampelekee, peleka msaada. Kama hawana desturi ya kupokea chakula kilichopikwa, peleka mchele, peleka maji ya kunywa, peleka soda, juisi, kadri ya uwezo wako. Pombe usipeleke, haramu. Umenielewa eh? Kwa hiyo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akifiwa apelekewe chakula, na kufanya hivyo kutawapelekea wao wenyewe watapata Waislamu wazuri bwana, wanachafuliwa tu. Kwa hiyo simama na jirani yako kwa mtindo huo, nenda msibani, kakae pale kwenye viti, katoe pole, kafunge maturubai. Wakianza pale kufungua zile bia na nini, kaa pembeni kidogo. Michango, pesa usipeleke. Narudia, pesa usipeleke. Kwa sababu gani? Wenzetu hawana miko, wataenda kununua kreti ya pombe. Hivi ndivyo Uislamu unavyokutaka, na Uislamu hauruhusu kushiriki katika msiba kwa kusindikiza jeneza kwenda mpaka kanisani mpaka makaburini. Tusome sura ya 9 ya Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Japokuwa aya inawahusu wanafiki, lakini hao nao wanaingia. Aya inasemaje? Ewe Muhammad, wala usithubutu kumswalia yeyote katika hawa wanafiki. Wala taqum ala qabri, wala usiende kaburini ukamzika. Kwa nini ya Rabbi? Kwa nini? Innahum kafaru billahi wa rasulih, hakika yao wamemkufuru Allah na mtume wake. Hawa ni wanafiki, naambia wasiokuwa Waislamu wamemkufuru Allah na mtume wake, hawajakufuru. Kwa hiyo aya hii inatuzuia kwenda kuzika mpaka makaburini. Mengine yote tujitoe. Dini yetu dini ya mipaka. Pale kwenye mipaka tu stop, pale panaporuhusiwa kushiriki tushiriki. Wallahu a'lam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.